Hali imekuwa tete leo katika mji wa Ifakara ambapo mvua ambayo imenyesha kwa zaidi ya masaa 12 imeleta adha ya mafuriko na kusababisha watu kushindwa kuendelea na safari zao. Kama unavyoona mtazamaji wa Mwananchi Digital, maji yamejaa kila sehemu, abiria hawezi wakapita, magari yamesimama. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kilombero Dunstan Kyobya, anasema mafuriko haya hayajawahi kutokea katika kipindi chote cha uongozi wake.
Na mwaka mmoja toka nimefika Kilombero, na kwa historia ya wazee ambao nimezunguka nao siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 5, mafuriko hayo yaliyotokea siku ya leo ni mafuriko ambayo hayajawahi kutokea. Sehemu nyingi za mji wa Ifakara zimejaa maji, mto Lumemo umejaa maji na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya mji wa Ifakara. Baadhi ya maduka yamejaa maji na biashara zao kusimama. Nichukue fursa hii kwanza kutoa wito kwa wananchi wote wa Ifakara kuchukua tahadhari ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Wale ambao kwa mabondeni na maeneo mengine waendelee kutoka katika maeneo hayo. Kamanda wa zimamoto pamoja na vikosi vingine vinaendelea kufanya uokoaji katika maeneo mbalimbali.
Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji Ifakara anasema zoezi linaloendelea kwa sasa ni kuwavusha watu, lakini nyumba zimeanguka.
Leo ni siku ya tatu mfululizo mvua zinaendelea kunyesha, lakini katika mvua hizi siku ya leo ndo zimeleta athari ya mafuriko kubwa kuliko katika kipindi kingine chochote. Lakini tunachoshukuru katika athari hiyo ya mafuriko, hakuna kifo hata kimoja ambacho kimetokea, zaidi ya maji kuweza kuzingira mvua, maji kuweza kuzingira nyumba, lakini nyumba hizo baadhi zingine zimeweza kuweza kuanguka. Mpaka sasa tuko salama. Tunachokifanya hapa eneo la Kwashungu, eneo la Ifakara, tunafanya kuweza kuwavusha watu ambao watembea kwa miguu. Baada yao yatakuja kufuata magari.
Wafanyabiashara na wapita njia wanasema hii hali hawajaishuhudia kabla, lakini leo maji yamezunguka kila kona.
Pili naelekea Morogoro, lakini sasa kutokana na adha tunayoipata hapa mafuriko, yani ni shida kweli kweli. Maji yamefunika barabara na magari hayawezi kupita. Hapa tuko kwenye foleni toka saa 12 tuko hapa, walau tuweze kufanyiwa msaada wa magari kupita ili watu tuendelee na safari. Vinginevyo tunaomba serikali watupe msaada wa aina yoyote ile ili watu tuweze kuondoka. Yani ni shida. Alafu hali ya hewa yenyewe mvua muda wowote, yani toka tukae hapa ni mvua tu muda wote.
Kiukweli madhara ni makubwa kwa sababu kama saa hizi kwa tuna ratiba ya kuprinti kwa cheti 100 za kuprinti za mteja, lakini kutokana na athari hii maana yake imeshindikana na hatuwezi tena, na tayari tushafanya kila kitu kwa ajili ya kufanya kazi ya mteja, lakini imeshindikana. Kikubwa nafikiri ni kutoboa tu huko hizo njia za nyuma nyuma huko, ili madhara yasiendelee kuwa makubwa zaidi, maji yasiendelee kutuama katika nafasi.
Ukiangalia hasara ni kubwa, mfano maduka yana cement ndani, maji yameshajaa. Ukiangalia kuna guest kule, maji yameshajaa, magodoro yako juu ya maji. Biashara maji imekufa Ifakara. Kutokana na ni mitaro imekuwa mno mbali. Mtaro kutoka mpaka kule hapa kutoka distance kubwa, mtaro hapa hamna. Ingekuwa na mtaro ungeweza kusaidia maji yakielekea upande mmoja. Sasa maji yote yamesimama barabarani na biashara zimekufa, na hii naona ni mara ya kwanza maji yamekuwa mengi sana haya, na yanakotokea ni mto Lumemo.
Hii ishawahi kutokea au ni mara ya kwanza?
Si imevunja sehemu gani? Maji yametawala hapa mjini kote.
Mtazamaji, hii ni Ifakara na hapa ni Morogoro. Hebu angalia kinachoendelea hapa Ifakara. Mimi ni Johnson James wa Mwananchi Digital.